Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa darsa ya Sheikh Saidi. Kwa kweli ametukumbusha mengi, na kawaida ya Muislamu ni kukumbushwa, na katika aliyotukumbusha watu wanaoombewa dua na malaika wale wa safu ya kwanza. Angalia mfano alivyotutolea shekhe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaoombea dua waliopo katika safu ya kwanza. Masahaba radhiallahu anhum wakapata wivu, wakasema ya Rasulullah, wathani, mtume labda nawaombea dua wa safu ya pili. Hii ikajipelekea katika masala ya hija. Kwenye masala ya hija Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Allahumma arhamu almuhalliqin. Katika upokezi mwingine akasema Allahumma ighfir almuhalliqin, Mwenyezi Mungu wasamee warehemu wale wenye kunyoa nywele zote. Masahaba wakasema ya Rasulullah walmuqassirin, Mtume na wale wenye kupunguza. Mtume akazidi Allahumma arhamu almuhalliqin. Ikafikia mara tatu wale wenye kunyoa nywele zote wakaombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kila ukiombewa dua wenye kunyoa nywele zote, masahaba wanasema ya Rasulullah, usiwasahau wale ambao wanapunguza. Mara ya tatu au mara ya nne ndio wakaombewa wale ambao wanapunguza. Lakini makosa ambayo baadhi ya mahujaji wanafanya, ndugu zangu katika imani, Muislamu ameenda hija, hataki kunyoa nywele zake zote, vile vile hataki kupunguza. Anachofanya wallahi, anaenda kwa ndugu yake au yupo na mkasi wake, anachukua nywele zake, kama ni nywele 7 anakata, kisha anaondoka zake. Huyu hajafanya chochote katika hija yake, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, inapopokelewa hadithi au imekuja aya wakatangulizwa watu fulani, basi Waislamu tufanye himma kuwa katika lile kundi la kwanza. Na sababu ya kuipata safu ya kwanza ni Muislamu kwenda msikitini mapema. Lakini kama alivyosema shekhe, wengi wallahi utamkuta yupo ndani, ima anaangalia mechi, anaangalia vya kuangalia, yeye anatoka ndani na ikama au kazini. Wanaofanya kazi sehemu nyingi, muda wa adhana ukifika, yani unapewa nafasi ya kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Muislamu atakaa na jihazi pale anachezea. Sasa usimwambie hiyo kablia nini tahiyatul masjid. Mwingine wanaqim sala ndio anaanza kwenda Baitul Khala, na alikuwa na nafasi kabisa. Naangalia baina ya adhana na iqama takriban dakika 20. Ukiangalia alfajiri nusu saa baina ya adhana na iqama au dakika 25. Mtu anasikia adhana, jambo la kwanza baada ya kuamka anaangalia simu kama kuna message zimeingia toka jana usiku. Sio kwamba amesikia adhana anaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amemwamsha salama. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika masala ambayo ameuliza Sheikh Abdallah ya kupanga safu, na kama alivyojibu Shekhe na ndugu yetu namna alivyofanya mchango, ni kwamba misikiti yetu hasa Afrika kwa kweli ni tatizo, na sio Afrika peke yake, hata katika nchi za Kiarabu. Mfano katika nchi ambayo tunaishi Saudia, yani sijaona msikiti ambao watu wanajipanga msikitini kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha ajabu mpaka jamiati, mfano jamiati imama ambao tunasoma, wallahi maajabu ndugu zangu katika imani. Hadithi zinasomwa, lakini ile tatbiki, kuifanyia kazi ile hadithi, haya inakuwa ni masala mengine. Maanake kuna mambo mawili, yawezekana ukasoma dini na ukaifanyia kazi ile dini, Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mtu akasoma dini lakini yale aliyoyasoma asiyafanyii kazi, na huu unakuwa ni msiba ndugu zangu katika imani. Kama alivyosema Sheikh, watu wamejipanga safu, ukimsogezea mtu mguu anausogeza pembeni, yaani utafikiri wewe ni ajnabi kwake, kwamba haufai kumgusa. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Jambo lingine, ukiangalia majumbani nchi zetu, linalopelekea baadhi ya watu hawataki kuguswa, wakati mwingine inakuwa ni upungufu wa mashehe wa madai kutolielezea hili swala. Ndugu zangu katika imani, unakuta mtu ni imamu, anajua kusoma Qur'ani, ni hafidh, lakini elimu ya sunna hana. Hata ile kusimama baada ya swala kuwakumbusha Waislamu mawili matatu anashindwa, hana elimu. Kuelezea fadhila za kuunganisha safu, ubora kwamba unaombewa dua na malaika, unaombewa msamaha na malaika, inafikia unatoa salamu, umefutiwa madhambi yako kwa sababu ya kuunganisha sala, kuunganisha safu. Sasa wengi wanaona jambo la kawaida tu, ndio unakuta mianya inakuwa ni mingi ndani ya safu. Kama alivyosema Sheikh, unakuta mstari ni watu 20, lakini wakipangwa vizuri wanapatikana watu watano, wakati mwingine watu 10 wanaweza wakaingia pale. Kwa hiyo vile vile tuwe tunakumbushana, na unaposwali jirani na mtu ukamsogezea mguu akapeleka pembeni, unamwacha. Baada ya sala unamuita pembeni, unamwambia hili jambo ni la sunna, limepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamfikishia kile ambacho unacho. Wakati mwingine mtu hajui. Ndio mfano Imam Malik rahimahullah katika mji wa Madina, yeye alitoa fatwa ya kwamba mtu wakati wa kutawadha asifanye takhlil, yani kwenye vidole vya miguu usipitishi maji yani usifanye hivi, inafahamika hiyo. Katika vidole vya miguu usiingizi kidole katikati ili maji yafike katika ndani. Kwa sababu gani alisema haya maneno? Alikuwa hana elimu, hajapata katika sunna. Lakini wametokea baadhi ya watu katika nchi ya Yemen wakafanya ziara katika mji wa Madina, wakakutana na Imam Maliki, wasomi kwa wasomi. Katika mazungumzo likazungumzwa hili, hadithi ikatajwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikamfikia Imam Maliki, akabadili msimamo, akaanza kuambia watu kwamba kuingiza vidole, kupitisha kidole katikati katika vidole vya miguu ni jambo ambalo ni la sunna, limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati mwingine elimu inakuwa ni ndogo, au mtu hakufikiwa na ile hadithi, kwa sababu hadithi ni nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine mtu asimlaumu shekhe, huenda elimu ile hana. Kwa la msingi ni kukumbushana ndugu zangu katika imani. Na vile vile tusiwe ni wakali, au wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya misikiti mtu akiswali na nguo ndefu hawakubali, isbali, unaambia kwamba huyu ni mwanamke. Yaani Muislamu amevaa nguo ndefu anafananishwa na mwanamke. Unakuta misikiti mingine umemaliza kuswali wanakunyanyua kwa nguvu, wanakupeleka kwenye chumba maalum, kuna mashine zimeandaliwa, unavuliwa kanzu, kama ni suruali inakatwa pale kwa nguvu. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. La ikraha fi dini, dini ni nyepesi ndugu zangu katika imani. Huyu ambaye amevaa nguo ndefu hafahamu, lakini unamwambia madhara ya kuvaa nguo ndefu, madhambi yake anayoyapata, faida za kuvaa nguo fupi. Haya maneno yanaingia ndani ya nafsi yake. Wakati mwingine katika kufikisha dawa, inawezekana mtu akaacha kufuata haki kwa sababu ya ukali wa maneno. Kuna baadhi ya madai ndugu zangu katika imani wanawatukana Wale Waislamu ambao wana mtihani wa kunyoa ndevu. Muislamu ambaye ananyoa ndevu, sasa wanamfananisha kwanza, wanamfananisha na mwanamke. Angalia huyu mwanamke huyu. Sasa mtu mzima ukishamfananisha na mwanamke kwa sababu amenyoa ndevu, ukimwambia jambo la haki hawezi kukubali. Pili, wanamwambia angalia kidevu chake kama balbu vile. La ilaha illa Allah. Sasa unataka kumfikishia sunna, unaanza sema angalia kidevu kama balbu, angalia wewe ni mwanamke, wewe ni nini? Alafu ndio unamwambia sunna ya kufuga ndevu. Mtu anakataa. Kwa hiyo wakati mwingine madai, hasa unakuta vijana zama tulizonazo, kuna watu ambao wanaubeba wana jina la usalafi. Neno la usalafi linachukuliwa na linafanywa kazi katika mahala ambapo hapastahiki. Ndugu zangu katika imani, watu wanakuwa wanatumia ukali sehemu ambayo haifai ukali. Kwa hiyo yatakiwa kukumbushana ndugu zangu katika imani, katika masuala ya dini. Nadhani na vile vile Sheikh Abdallah, kabla hujauliza, kama nikuuliza kwanza, naona msosi tayari.
Dakika kama 5.
Kuna taalika ambayo Sheikh Abdallah ameiweka katika grupu, nadhani wale ambao wamesoma jana, kwamba kuna ile dua ya ufunguzi wa sala, subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka. Sasa katika maneno yaliyokuwepo pale kwamba usisemi wa ta'ala jadduka, inatakiwa useme wa ta'ala jidduka, sio ja. Nadhani ndivyo, si Abdallah?
Mimi nimeipesi na
Basi ilipokuja ikabidi nichelewe kabisa kuangalia kwenye vitabu, manake tumekuwa na mashehe ndio anatufundisha hivyo, wataala jadduka wataala jadduka. Sasa ilipokuja kwamba jaddu kwa maana ya babu, ikabidi tukaangalia kwenye vitabu ni kwamba ile sio sahihi, ile wataala jidduka hapana, sio sahihi. Sahihi ni vile vile wataala jadduka. Na alieleza Sheikh Albani katika kitabu kinaitwa Aslu Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam.
baada ya kuipesi kwanza nilikuwa kwa Sheikh Maghamis kwa
Naam. Madina.
clip ya video ilikuwa hakikisha ni kweli video au sivyo.
Naam. Naam.
Ukamsikia anasema hivyo jibu, ndio nikai forward.
Ndio akasema jidduka.
Yeye amesema hivyo. Sasa mimi sikuwa forward, mimi nimeona tu si yangu ile.
Allahu Akbar.
Kabla ku forward niko nahakikisha
Ala kulli hali, imma labda kuna riwaya mbili, labda wataala jidduka au wataala jadduka. Ala kulli hali, khair inshallah.
lakini zote za sawa. Mimi swali yangu ni umegusia kuhusu kukata nywele saba.
Naam.
Sasa mtu ikiwa amefanya kwa ujahili, baada leo ndio amejua leo, pengine amehiji miaka 10, leo ndio amejua. Aweza kufidia leo kwa kumpa mtu pesa akana Maka kule akanunua nyama akamchinja
Kwa kweli itakiwa fatwa. Itakiwa
au afanye tena hija nyingine?
hapo inatakiwa fatwa. Kuonana labda na kibari na ulama atoe fatwa.
Yuko inshallah.
Inshallah. Jazakumullah khair.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nafikiri msosi ukizidi kuchelewa na sisi tutazidi kupata faida. Alhamdulillah. Kwa kumalizia, tuomba tuondoe viti tuweze kupata msosi. Asalamu alaykum.